Anaitwa Jesca, wengi wanapenda kumuita Jesca wa kitambaa cheupe, CEO wa zile kumbi kubwa za starehe hapa nchini Tanzania, viwanja vikubwa kabisa, inaitwa Kitambaa Cheupe. Pole Jesca. Labda utuambie mara ya mwisho kukaa na baba na kuzungumza naye ilikuwaje na alikuambia nini unachokikumbuka?
Niliacha kila kitu, niliacha kazi na watoto wangu wote, nikahamia hapa. Alipotoka hospitali alirudi nyumbani. Alikuwa discharged. Alikuwa discharged. Tukarudi nyumbani Temeke. Nikasema ngoja niache kazi kwanza, niwe likizo, nimuuguze baba yangu. Kwa nikawa hapa kama siku nilihamia hapa nikamuuguza kama siku 3. Anampikia, namlisha, namsafisha kama siku 3. Sasa mimi mwanangu inabidi uende Kongo, jitahidi nikipona tuende Kongo. Nikamwambia usijali. Baba yangu.
Pole sana Jesca. Unakumbuka neno gani ambalo alikuambia la mwisho kabisa ambalo hutakuja kulisahau kwenye maisha yako?
Sasa nikafanya biashara Kongo, sijai kukanyaga Kongo mimi. Alikuwa ananisisitiza sana, alikuwa anaamini atapona. Kwa akasema mwanangu, Kongo kuna biashara hizi baa za Kongo unaweza ukafungua Kongo. Kwa hiyo nikipona tu naenda na kupeleka kwenye kijiji changu. Nilikozaliwa sasa naendaje? Sasa mimi naendaje baba? Mimi naendaje?
Pole sana. Na nini haswa kilikuwa kinamsumbua baba?
Babangu ameumwa kwa miaka 4 hivi au 5. Alikuwa anasumbuliwa na pingili za shingo. Akatibiwa Tanzania. Serikali ya Mama Samia ikampeleka India. Akajisikia vizuri akarudi. Juzi akazidiwa. Tukagundua na saratani ya tezi dume. Kumbe ile saratani imepanda mpaka kwenye ini. Kwa hiyo kansa ikawa mpaka kwenye ini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole sana.
Madaktari wamejitahidi sana. Watoto wake wamejitahidi sana, kaka zangu, dada zangu.
Pole sana.
Tumemuuguza baba yetu sana.
Pole. Labda kabla hajafariki pengine ulishaongea naye neno lolote lile au ndani ya masaa 24 alikuwa anaonekana dalili gani?
Alikuwa yuko vizuri, nilimpikia bokoboko, wali, nikampikia bokoboko nikamsagia akala.
Au ulimpikia wewe?
Mchana pia alikula mtori. Asubuhi nimempikia uji kanywa sana. Kakaangu alikuwa akamnywesha. Alikula vizuri, alikunywa maji sana. Nilimwekea maji, nilimwekea ndimu. Akasema haya maji nimeyapenda sana. Akanywa maji kuliko kawaida. Kuliko kawaida. Nikamwambia baba, leo umenifurahisha, umekula sana. Nimefurahi. Yaani ukiendelea hivi nitakuwa na amani.
Na Mbali na maji, ulaji wa chakula ndo ilikuwa ni hali yake, anakula hivyo au alikuwa anakula kwa tabu?
Alikuwa hali vizuri kabisa, bila juzi na jana alikula vizuri kabisa, sababu tulikuwa tunashinda hapa, mimi na kaka zangu tulikuwa tunashinda hapa. Mimi nilihamia hapa kabisa.
Okay.
Jesca, ulikuwa ni mtoto wa ngapi?
Wa pili kutoka mwisho.
Na natamani kufahamu kitu kimoja, labda nini ambacho kilisababisha mumtoe hospitali wiki mbili kabla ya kifo chake?
Alitoka hospitali juzi tarehe 12. Daktari alimruhusu akasema mnaweza mkaendelea kumuuguza nyumbani. Tukasema sawa. Kwa alikuwa yuko surrounded na wajukuu zake, akawa anacheka, alikuwa kwenye happy moments. Yaani amekufa kifo cha amani sana baba yangu jamani.
Pole sana.
Pole sana.
Na ni kitu gani ambacho kitakufanya iwe alama kubwa sana ya marehemu baba yako ambacho ashawahi kukifanya akiwa kwenye uhai wake, lakini pia akiwa na nguvu zake, akiwa na bendi yake, ambacho nakikumbuka Jesca?
Jamani. Jamani. Baba. Baba njoo uone huku.
Pole sana.
Baba njoo. Baba.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona Jesca wa kitambaa cheupe, mtoto wa marehemu King Kiki, ameshindwa kabisa kuzungumza, lakini ana uchungu ambao umepitiliza kwenye moyo kwa namna moja au nyingine. Anapitia wakati mgumu kipindi hichi ambacho babake ametangulia mbele za haki. Global TV tuko hapa tukiendelea kukuletea kila kinachoendelea hapa. Lakini pia Zali Mapito ameshiriki kwa namna yake, kwa maana Zali na Jesca ni marafiki sana.
Baba, kesho amekuja.
Yuko hapa msibani kumfariji marehemu, kumfariji mtoto wa marehemu King Kiki.
Njoo uimbe. Baba njoo uimbe. Baba njoo uimbe kidogo. Baba.
Asante.
Oh. Baba, njoo uimbe. Njoo uchukue kitambaa cheupe uimbe baba. Imba kidogo baba. Baba imba. Baba imba kidogo. Imba, imba mara ya mwisho. Baba. Baba imba.
Hebu jikaze. Mama unamwachia kulia kule, mama anaumwa. Si unajua mama anaumwa. Ujikaze.
Baba.
Malaika wako Kiki. Kawambie malaika wako Kiki.
Baba. Baba. Oh. Baba yangu jamani.